Kuna mradi hapa wa maji.
Ulikuwepo huko wa kisima ambao kilikuwa eneo hili hapa, lakini kilipitiwa na barabara, kwa hiyo kikawa kimechukuliwa na barabara.
Barabara gani?
Barabara hii inayojengwa kutoka eneo la Kidatu kwenda Ifakara.
Haya, mnisikilize, mnisubiri. Ruaha oye! Hebu mnisubiri. Anasema kisima kilikuwa kimepitiwa na hii barabara si imechongwa juzi?
Ni kweli hicho kisima kilikuwa ndani ya hifadhi na kimelipwa karibuni milioni 12 zililipwa kwa hicho kisima, japokuwa kabla ya kulipa
Ngoja ngoja ngoja. Imelipwa milioni 12 kwa ajili ya nini?
kwa ajili ya kuhamisha huo muundombinu wa maji, kwa maana kisima hapo.
Nyie mlihamisha mradi bila kuandaa mradi mwingine?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati kinalipwa pia kilikuwa hakifanyi kazi, lakini pia hizo hela hazikuja kwetu halmashauri, ziliingizwa kwenye kijiji.
Sawa sawa. Wakati wanalipa kisima kilikuwa hakifanyi kazi, wakati huo wananchi walikuwa wanahudumiwa maji kutoka wapi?
Wakati huo ndio tayari tulishakuwa na hizo survey ambazo tulizifanya kama Mheshimiwa mbunge alivyosema, tulishaenda hadi Mto Segereti.
Mmetumia miaka mingapi kufanya survey kuokoa umma huu uliojaa hapa?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulifanya survey mwaka 2017, kipindi hicho ambacho mimi nimekuja, na tulipeleka Wizara ya Maji tukaomba shilingi bilioni 2.4, lakini tulikuwa hatujapata hizo fedha. Kwa hiyo kama alivyosema alivyopita tena Mheshimiwa Waziri juzi, tulikuwa tumeshafanya survey kwa ajili ya ukarabati ule mradi mwingine, tukaomba hizo milioni 157.
Ngoja mhandisi, unaozungumza ni mradi mkubwa. Mlitumia utaratibu upi kupata miradi ya haraka ili kuokoa mazingira ya Watanzania hawa? Kwa sababu hili eneo lote hili ni swamp, lina maji, na mnajua huu mji unatoka huko juu, eneo la chini lote hili lina swamp, maji yapo. Mmeshindwa vipi kuchimba visima vifupi ili wananchi wapate huduma ya maji kwenye visima hivyo, mkiandaa mradi mkubwa?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kweli tulipanga huo mpango wa kuchimba visima, lakini tulichelewa kupata fedha kidogo. Fedha zimeingia mwezi wa
Subiri, mkurugenzi yupo? Mkurugenzi, chukua kisemeo. Mmeshindwa kuchimba visima vifupi na vya kati, hamna fedha. Nyie halmashauri mnakusanya shilingi ngapi kwa mwaka?
Tunakusanya shilingi ni wastani wa bilioni 2.5 na kuendelea.
Naomba mtulie. Halmashauri mnakusanya bilioni 2 point something kwa mwaka. Kisima kifupi shilingi ngapi?
Naoni bilioni 30 na milioni 30 tunaweza kuchimba kisima.
Milioni 30 kuchimba kisima. Mlijua Ruaha ni mji una Watanzania wengi na mna mradi mkubwa, mmeomba fedha hazijaja. Kwa nini mlishindwa kuchukua hizo 30 30, nne tu, moja hapa, ya pili pale, ya tatu hapo, ya nne hapo, ili wananchi wapate huduma? Mlishindwa nini?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi kama halmashauri ya wilaya ya Kilosa tulikuwa tayari tumesubmiti maombi yetu ya pesa kwa ajili ya mradi wa kufikia eneo hili na tayari.
Huo ni mradi mkubwa. Nauliza, kwa nini mmeshindwa kuchimba visima vya milioni 30 30 ili hawa waweze kupata maji?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kusema kwamba tulikuwa tayari tumeahidiwa kupata pesa na ambazo tayari mwezi wa 8 tumezipata shilingi milioni.
Ndio shida ya maji hapa imeanza lini? Shida ya maji hapa imeanza lini? Wewe jibu maswali yangu. Shida ya maji hapa imeanza lini?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, shida ya maji katika mji wa Ruaha ipo muda mrefu.
Kwa nini hamkuchimba visima vidogo mkisubiri mradi mkubwa?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nimefika kwenye halmashauri hii mwaka jana
Halmashauri yeyote aliyefika anaanza kazi hapo hapo.
na tayari.
Sikiliza bwana, wewe una mhasibu, wewe si una injinia, wewe umekuja juzi, injinia yeye amefanya nini? Na yeye injinia ndiye anayejua wapi kuna maji, wapi hakuna maji. Na nyie mnajua tulipoingia madarakani tuliwaagiza kazi yenu ya kwanza, wahandisi wa maji, Hakikisheni kila kijiji kinapata maji. Na tuliwaambia kazi ya kwanza ni kufanya survey katika eneo la kijiji, mjue wapi kuna maji na maji ni kiasi gani, yanahitaji kuweka mradi kiasi gani. Agizo hilo tulitoa mwaka 2016 na mimi nimekuwa naendelea kulirudia kila siku ili nyie mpeleke maji kijijini. Mlifanya nini kwa Ruaha? Mlifanya nini kwa Ruaha? Na mmesema hicho kisima toka 2017, mwaka mmoja toka agizo, na bado hamkuchimba. Mmeacha kisima kimekauka, lakini hamtaki kuchimba. Fedha mnayo bilioni 2 kwa mwaka, na kila miezi mitatu mna milioni 500. Mmeshindwa nini kuchokonoa 100 na kuileta hapa kuchimba visima?
Mheshimiwa Waziri Mkuu,
Sikiliza mhandisi, mkurugenzi, si mmeshakusanya fedha kutoka Julai mpaka Septemba? Mmezitumia?
hapana, bado zipo.
Hamjatumia?
Ndio.
Ziko za mapato ya ndani.
Zipo. Zipo.
Kesho mimi namaliza ziara leo Kilosa, kesho asubuhi mtenge fedha, mlete mitambo ya kuchimba visima hapa, makampuni ya kuchimba visima yapo.
Fedha Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Na